Na nikaugusa. Kwa hiyo mtu aliye kwenye offside position anakwenda kufungwa, sababu mimi beki nilikuwa nimedhamiria kuutuliza, lakini nimeukosea, aidha umenigonga, umenigusa. Ndio sababu hata ile mechi ya UEFA final ya of course ya Nation League, tukio kama hili utakumbuka lilitokea na alikuwa ni nani?
Ya National League
Alikuwa ni Mbappe.
ilikuwa ni kati ya Garcia na Mbappe.
Kama unakumbuka ilikuwa ni kati ya Garcia na Mbappe, tukio kama hili. Kwa hiyo ni miongoni mwa matukio ambayo huwa yanatumika kwenye kutafsiri tunapozungumzia intentional na unintentional. Kwa hiyo dhamira ni kulinda. Kwa hiyo pale panapotokea mpira umemdokoa kwenye nani, kama ile nani alo slide akaugusa kidogo tu, Garcia alivyo slide akaugusa kidogo tu, lakini nani karuhusiwa.
Ya Garcia na
Kwa hiyo kwa tafsiri ya mwamuzi, naona mwamuzi yuko sawa sawa. Kwa hiyo ndio vitu ambavyo huwa vinahitaji pia kutoa elimu, lakini pia na
Pamoja na yote goli lenyewe la Mbinde, lakini goli lenyewe kama vile limekuwa na limeleta story. Ni offside, sio offside?
Yani limetugawa.
Kwa muonekano wake inaonekana ni offside, lakini kumekuwa kuna tafsiri tofauti tofauti watu wanazitoa kwamba haikuwa offside labda kwa sababu beki aligusa sana au vipi, lakini Kagere anaonekana tayari alishakuwa kwenye eneo la kuotea. Nini mtazamo wako kwenye ile goli? Ni offside ama sio offside?
I say. So kweli ni situation ngumu sana. Mimi binafsi kwa kurifaa baadhi ya matukio Mkazuzu, kidogo inanipa ukakasi kutoa kwa sababu nimeshashuhudia maamuzi tofauti yakifanyika kwenye matukio ambayo yanafanana na lile. Nimeshawahi kushuhudia tukio linalofanana na lile maamuzi yakiwa ni offside, na nimeshawahi kushuhudia tukio linalofanana na lile maamuzi yakiwa ni goli la halali. Kwa hiyo ni situation ambayo binafsi kwangu lazima nikiri kwamba mpaka sasa naendelea kuperuzi, napata ugumu na ukakasi kidogo, kwa sababu nilikuwa najaribu kupitia situation pale chini Mkazuzu ya kwenye tukio ambalo nilishuhudia kwenye mashindano ya UEFA Nations League fainali ambayo Ufaransa walikuwa wanacheza na Hispania. Nakumbuka Kylian Mbappe Lottin alifunga goli dhidi ya Hispania, goli ambalo situation yake haina tofauti kubwa na kile ambacho kilichotokea kwa Kagere leo, kwa maana tayari alishakuwa yuko kwenye eneo ambalo ni mbele kuliko madefender wote, eneo la kuotea tuseme.
Eneo la kuotea
Halafu mpira ukawa amepigiwa pasi ambayo ikachezwa na beki wa Hispania, halafu baada ya kuchezwa ikamfikia Kylian Mbappe akascore na refari akaita kati, ikapitiwa kwenye VAR, wakajiridhisha kwamba wakasema ni sahihi, ni goli sahihi kwa sababu defender ali interfere ile pasi. Kwa maana hiyo tayari baada ya kufanya ile interference ya pasi tayari ikawa ile situation ya offside imefia pale, kwa mujibu wa hiyo situation ambayo ilitokea kwenye UEFA Nations League. Kwa hiyo ukitazama kwenye tukio la leo pia, manake shoot ile ama ile tuseme ni pasi dongo fulani inapigwa, ilichezwa na defender wa Mbeya Kwanza, alafu baadaye ndio inafika katika eneo ambalo Kagere alikuwepo kwenye,
na tunasema aliokoa vibaya.
aliokoa vibaya, akaingilia Kagere na matokeo yake baadaye ndio goli linakuja kufungwa. Kwa hiyo ni situation ambayo ni ngumu. Binafsi natamani kama tungeweza kupata fursa ya kumpata mtu kama Leslie Liunda, kama tungeweza kumpata kwenye mawasiliano yetu hapa ili aweze kutupa kwa mapana yake, atufaidishe pia hii elimu kwa maana ya sisi pamoja na wale ambao wanatusikiliza hivi sasa. Naamini tungekuwa kwenye nafasi nzuri zaidi ya pengine kupata uelewa. Ni nafasi nyingine pia ya kujifunza jambo, lakini kusema ukweli ni tukio tata kwenye baadhi ya